Kuna baadhi ya wanawake yani ni kama wamefungwa akili. Mtu una date na mume wa mtu, unajua kabisa huyu ni mume wa mtu, tena mbaya zaidi, unajua kabisa imani yake haimruhusu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Yule mwanaume anakubana, yani anakulimit kwamba anakuzuia kutoka, anakuzuia kufanya mambo yako, yani hataki uonekane uolewe. Ndugu yangu, mume wa mtu asikuzuie kutafuta mumeo. Mume wa mtu asikuzuie kuolewa. Kama una date mume wa mtu anakuhudumia vizuri, asikufanye mjinga. Kudeti na mume wa mtu, yani kuwa kwenye mahusiano na mume wa mtu ni kama umehusiana na kaburi. Yani mume wa mtu hasa ambaye ndoa yake ina amani. Labda kama ndoa ina mgogoro, enda utasubiri mwaka wa pancha, ikipiga pancha pa uende labda wewe utaolewa. Lakini kama ndoa ina amani, unaona kabisa ndoa ina amani, watu wanamtegemea Mwenyezi Mungu, watu wanapendana, wewe unaenda kuingia kwenye mahusiano na mume wa mtu ukitegemea eti siku moja, sijui unategemea future yako, yani unategemea nini kesho? Huwezi kuzini milele. Iko siku ile mwanaume atakwambia mimi sitaki tena kuwa na mahusiano na wewe, nataka nimrudie Mola wangu. Anafanya ibada zake, anafanya toba zake, wewe unabaki unaganga na unatanga na njia. Ndugu yangu, hata wewe kuna siku utatamani kusema ukae utulie, uachane na zina, ufanye ibada. Unafanyaje ibada mzinifu? Unafanyaje ibada mzinifu? Kama una date mume wa mtu, inabidi tu umsaliti, hakuna namna. Msaliti, tafuta mumeo kwa namna yoyote ile, yani zurura, tembea duniani upate mumeo, kwa sababu kuna siku utatamani kukaa usimame katika mstari ufanye ibada zako. Haya, katika zina kuna ibada ya mzinifu. Kuweni makini, waume za watu wasiwazuie kupata waume zenu. Mume wa mtu hawezi kukuoa.